Huko. Niombe mkurugenzi, kasimamieni haya, tusiwanyanyaswe na Ibanda. Walituachia maeneo tena kwa gharama ndogo sana, lakini mwendelezo haupo kabisa. Nini hatima Ibanda ni nini? Sasa nimekuja kwanza kuwaambia wana Ibanda kwamba sasa kwa maeneo yetu yote ambayo tuliachia halmashauri na halmashauri ikatengeneza viwanja ikawagaia wenye viwanja, naombeni niwaahidi ili linaenda kufanyiwa kazi. Asiye na tayari tutachukua maeneo. Na hili msione naigiza, na bahati mbaya mwenyekiti wenu mimi sijui maigizo. Ibanda ni mji tarajiwa ambao unatakiwa uende na spidi ya maendeleo. Ndio maana wananchi waliruhusu halmashauri ichukue maeneo. Kwa mimi niombe kae mkurugenzi na afisa ardhi, niombeni. Kati ya jambo ambalo mimi nasema na kwenda kulisimamia, Mheshimiwa Diwani, hoja yako naijibu kwa kuanzia mkutano wa leo. Ndio maana nimewaambia wawaite wote wamiliki wa maeneo hayo, wawaandikie barua wote, kwa sababu wanatambulika, hati zao yote wilaya ya Kyela, tutengeneze soko liwekwe Ibanda ili mtu yeyote mwenye mazao aje auzie hapo.
Mazao
22 tukaenda tukufanikiwa. 23 baadaye tukaletewa habari kwamba nyinyi mnahangaika kutenga pesa, mbona kuna eneo la halmashauri liko Ibanda na ni eneo kubwa tu na lilitengwa na lilichukuliwa, na miongoni mwa wananchi wenye eneo hilo walichukuliwa lakini hawakulipwa fidia. Tukatengeneza tume, tukaunda kamati ifanye uchunguzi, ikatuletea ripoti, na waliniambia pia walikuja Ibanda kufanya mkutano na nyinyi. Uongo kweli? Uongo kweli? Wakasema wana Ibanda wametuambia, mwenyekiti, eneo lipo, lakini kuna baadhi ya wananchi wachache na wao katika mchakato wa awali hawakuweza kulipwa fedha. Nikaambia sasa mkurugenzi, zile milioni tulikuwa tunatenga mamilioni 200 yale, hapana, tutenge pesa kidogo ili tuanzishe mkakati mahususi kwa eneo hilo, tujenge stendi pamoja na soko la mazao, kwa sababu tunaamini unapotoka Mbeya, unavyoiacha Rungwe, ukishika Busale, maana yake hiki ni kieneo ambacho mimi naita ni senta tarajiwa kubwa sana Ibanda. Sio tunavyotizama, tusitizame sisi leo, sisi tunapita tu, watakuja wengine, tuna vizazi kadhaa vitakuja hapa mbele. Niwaambie, tunawaambia neno soko la mazao la pamoja ni lugha nyepesi kuzungumza, lakini vikifanyika, niwaambieni, vikifanyika kwa mtu aliyekwenda leo Tunduma. Zamani Tunduma ilikuwa wanafanya biashara za holela. Yaani kila mmoja anajitafutia maeneo ambayo mtu ana mashine na atafanya biashara yake. Wakaja na mpango, wamejenga soko la mazao. Sasa leo ni zao la kimataifa, kwa sababu wafanyabiashara wa nchi mbalimbali wanakwenda kufanya biashara pale. Leo Lubere tuna soko, lakini sio kimkakati kama ni soko la mazao. Mnanielewa vizuri hapo? Tunataka tujenge soko la mazao. Maana yake aliye na mpunga, aliye na mchele, aliye na mahindi, aliye na njugu, aliye na miogo, aliye na chochote kinachoitwa mazao, maana yake alete wapi? Hapo. Akileta hapo, maana yake mfanyabiashara atoke Iringa, Njombe, Mwanza, anajua nikienda Kyela nataka mazao fulani nitayakuta sokoni, soko fulani. Kweli ni eneo letu, tulichukue tusilichukue? Aliwahi uliza ni mkuu wa mkoa wapi, anasema nivue kofia nisivue? Tusilichukue? Sijasikia. Tulichukue tusilichukue? Ni mali yetu sio mali yetu? Basi jipigeni makofi. Na madam mmesema hapana, mimi hapo nimefurahi kwamba naenda kusimamia kitu ambacho sio maamuzi yangu, ni maamuzi ya wana Ibanda. Niwaombe na nitoe wito kwenu, na niombe mkurugenzi, kama leo tunasema ni eneo letu, maana yake kuanzia sasa na kuendelea eneo lile asiguse mtu yoyote.